Kwa niaba ya wafanyabiashara wenye viwanda ambao walikuwa ni wadau muhimu katika wizara na ambao walipata huduma za moja kwa moja kutoka kwa marehemu, ambapo zitasomwa na ndugu Seif Ali Seif kutoka Kagera Sugar, na wakati huo huo mwakilishi kutoka chama tawala naomba ajiandae.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa viongozi wastaafu marais wote, waheshimiwa wastaafu mawaziri wakuu, familia yote ya marehemu ya ndugu na jamaa wote, wafiwa wote kwa ujumla, na Watanzania wote tuliopo hapa na ambao hawako hapa, itifaki imezingatiwa. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiyo mpangaji wa kila kitu, na tunachoweza kusema alhamdulillah, na hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hatuna budi kukubali kama sisi binadamu, Mheshimiwa alikuwa ni mkuu na mpiganaji katika kujenga uchumi wa nchi wetu, hasa katika sekta ya viwanda. Mheshimiwa alikuwa mvumilivu na asiyekata tamaa, bali alikuwa akipenda kufocus, akiamini kama dira anayoisimamia ni iko sawa, atahakikisha lile swala hatolipuuza, atalisimamia na kuweza kuhakikisha anafuatilia na kujenga uchumi wa nchi yetu. Hili ni pigo kubwa kwa serikali yetu, kwa chama tawala, kwa Watanzania wote kwa ujumla, kuwa tumempoteza mchumi na kamanda mkuu katika kusimamia masuala ya viwanda, lakini hatuna budi tuweze kukubali, kwani haya ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira familia na ndugu wote katika wakati huu mgumu. Pili, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atupatie mtu aliyekuwa mzuri anayeweza kufuata nyayo zake na kuendeleza katika yote mazuri na hasa katika kujitolea katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Asanteni, Mungu tusaidie.